Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. Everything, Mr. DM. Nikukaribishe sana katika kipindi cha Mikasa. Utaratibu ukiwa ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana mapitio fulani ambayo sio ya kawaida katika maisha yao. Ukisikia tu kwanza alivyopitia, kuna namna inakustua kidogo kulingana na ukubwa na uthubutu wa vitu walivyovifanya, kwa sababu vilikuwa ni vya hatari, vya kutisha, lakini waliweza kuvifanya. Kuna stori kadhaa ushawahi kusikia, namzungumzia mtu anaitwa Mussa Chesa. Huyu hapa bwana. Kwa leo tuko naye na huyu ni alikuwa mtu hatari sana, tofauti na ambavyo unamuona sasa hivi hapo, kwa sababu ukiachana na ujambazi tu wa kawaida ambao aliufanya, ambao kuna roho nyingi sana ziliondoka kupitia mikononi mwake, lakini aliwahi kuwa mchawi mkubwa Tanzania. Anatunza misukule, anasafirisha, anafanya kazi na watu fulani. Alikuwa na vitu fulani hivi ambavyo ni vya hatari sana, ambavyo ukivisikia hivyo mwenyewe vitakushangaza na kufahamu kwamba duniani kuna vitu hivi ambavyo waga wenyewe vipo na vinatokea pia. Kwa hiyo leo tuko naye hapa, tutashare naye story yake, atatufundisha kwa sababu kubwa zaidi ni kutueleza namna alivyokuwa anafanya kule, lakini sasa hivi kapona, yuko mtu mzuri na ndio maana anapata nafasi ya kuzungumza na sisi. Kwa hiyo kazi ambayo tunaifanya hapa ni kubwa, tunakuelimisha wewe. Pengine kama una fikra fulani, una vitu fulani, hakuna uchawi asiyoujua ni bwana, kwa sababu alikuwa kule ndani. Kwa kuanzia leo atakufundisha vitu, na kama una matatizo fulani yanayohusiana na uchawi, sijui umerogwa, umefanya nini, huyu bwana ni zaidi ya hao wachawi, alishapita huko kwa na namna nyingi sana ya kufanya hata kukuponesha pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuko naye hapa, tunashare naye story yake. Bwana kwema?
Asiye kwema kabisa.
Salama.
Mungu ni mwema.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri sana.
Nimekutafuta sana.
Pole sana.
Asante sana.
Mungu akutie nguvu kabisa, maana naona jinsi gani ambavyo unavyopambana na umepambana kweli kunitafuta, lakini Mungu ni mwema kwa sababu leo tumeonana.
Ndio. Story yako? Ni kweli, na kwa mtu asiyejua kulikuwa kuna vitu fulani katikati ambavyo tulivipitia, kupishana, yupo huku ameenda huku, kulikuwa kuna ugumu sana.
Yes. No. Mm. Mm. Mm.
Na sababu leo tumempata hapa, tumeahidi na yeye ameahidi na anaahidi mbele yako hapa na mbele ya Mungu ambaye anatuona hapa, hatulali, tunakesha mpaka story inaisha.
Mm. Mm. Yep.
Au unasemaje bwana?
Kwa kweli Mungu ni mwema kwa sababu maandiko yanasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo kwa sababu yuko pamoja na sisi, lazima atatuwezesha kufanikisha kile ambacho tumepanga watazamaji wetu na wasikilizaji wetu waweze kukipata. Mungu ni mwema kwa sababu kila kitu nadhani kiko sawa.
Amen.
Yeah.
Kwenye story yako kuna kitu kilianza.
Mm.
Ulianza ujambazi ambao ulianza na wizi wa udokozi wa kawaida, baadaye ukaja kuna uchawi manini huko ndani katikati huko.
Mm. Nilianza udokozi kidogo. Mm. Mm. Nikakua, yes. Mm. Mm.
Sasa tuanzie mwanzo, kwenye maisha ya mwanzo kabisa, wewe unaanza sasa kuingia kwenye kupotea potea huko.
Mm. Kwanza nianze kwa kujitambulisha kwa watazamaji na wasikilizaji wanaonisikiliza. Nadhani jina langu ninaitwa Mussa Chesa. Mussa Chesa, ninatokea mkoani Kigoma, kijiji kinaitwa Kazuramimba. Kijiji cha Kazuramimba kiko wilaya ya Uvinza.
Okay.
Wilaya ya Uvinza ambayo inapatikana mkoani Kigoma. Watazamaji baadhi nadhani jina la Mussa Chesa masikioni mwao sio geni sana.
Okay.
Pengine kuna mmoja kati ya hao wasikilizaji au watazamaji wanasikiliza, wapo ambao wanamjua Mussa Chesa kwa matukio ambayo nilikuwa nikiyafanya hapo mwanzo, na pengine na wewe unanitazama, inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wameshapitia katika yale matukio ambayo nilikuwa nayafanya. Lakini kitu nataka niseme leo ni kwamba Mussa Chesa yule wa mwanzo sio Mussa Chesa wa sasa. Ni Mussa Chesa ambaye ninampenda Mungu sawa sawa. Yeye Mungu alikonitoa ni pakubwa mno. Naposema pakubwa mno ni kwamba najua kwamba ni wapi nilipokuwa, lakini pia hata wewe mtazamaji ambaye unamfahamu Mussa Chesa, kwa mara yako ya kwanza kama ndo unaanza kunitazama, utaweza kumshukuru Mungu pia na wewe kwamba hakika Mungu aliyomtoa Mussa Chesa kule alipokuwa na hapa alipo, yeye Mungu ni mweza. Huyo ndio Mussa Chesa ambaye unakwenda kumsikiliza saizi, na ndio mimi ambaye unanitazama, kwa sababu watu wengi wamekuwa tu wakisikiliza Musa amefanya tukio sehemu fulani bwana.
Musa amepiga sehemu fulani bwana, Musa amefanya hivi. Lakini leo naomba niseme kwamba Mungu ni mwema kwa sababu alikonitoa ni mbali, na leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho Mungu amenifanyia katika maisha yangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nikusihi tu mtazamaji, wewe unaitazama, wewe unayenisikiliza, kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo utakwenda kuvifahamu na utakwenda kujifunza kwa kupitia mimi ambavyo Mungu amenifanyia katika maisha yangu. Lakini pia kubwa zaidi, kuna watu wanaendelea kusumbuka kama ulivyosema mwanzo kwamba kuna watu bado wanaendelea kusumbuliwa na wachawi, wanaendelea kusumbuliwa na uchawi. Acha nikwambie mtazamaji unanitazama, ukizungumzia uchawi wa aina yoyote ambayo ni mradi useme uchawi, mimi naelewa kwamba uchawi ni namna gani, unatengenezwaje, unalogwaje, unaumizwaje, mpaka kufikia stage mtu kwamba sasa huyu ndugu na familia waone kwamba amekufa. Mimi naelewa kila kitu. Sasa Mungu amenitoa kule, sio kwamba nikae bubu. Na hicho ndicho nachotaka kuambia watazamaji, kwamba hajaniokoa ili nikae bubu kwa kile kitu ambacho nakifahamu. Na napoona watu wanaendelea kuumia na kuumizwa na vile vitendo ambavyo ni vya kichawi na kishirikina, na huku mimi naelewa kwamba jinsi gani ambavyo wanaweza kutoka kule. Ni sababu mojawapo ambayo imenifanya sasa nifunguke na niwe wazi kwa ulimwengu mzima pale sauti hii inapofika na watu wanaponitazama kwa ulimwengu mzima, sisemi Tanzania tu wala wapi, kwa ulimwengu mzima wanatazama kwamba muda wa kupata matatizo na kuisha, ule muda uliokuwepo ni wa kupata matatizo. Wengi wametembea katika hayo matatizo ya uchawi, wameonewa, wengine wamefanywa kupooza. Huko mbele watu watafahamu mengi. Wengine wamepoteza ujauzito wao kwa mazingira ya kutatanisha, wengine wamechukuliwa ndugu zao misukule, wanajua tu wamekufa. Kwa hiyo mimi niseme tu, wewe kaa karibu na, kama ni TV yako, kama ni simu yako, kama ni nini, mradi tuweze kusikiliza kwa makini. Mungu ni mwema aliyofanikisha wewe kunisikiliza, lakini pia niseme Mungu akubariki sana Davis, kwa sababu ile kazi unaifanya ni kazi kubwa mno sana, inahitaji ujasiri.
Amen.
Mimi niko mbali sana, nipo Kigoma na sikai tu Kigoma, nakuwa nazunguka sehemu nyingi katika nchi ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Lakini unaweza kuona jinsi gani ambavyo kwa ajili uwafikishie tu watu kile ambacho kinastahili watu wafikie, unajitabisha kwa nguvu zote mno, na mpaka kufikia siku ya leo kweli tumeweza kupatikana na umeweza kunipata.
Yeah.
Mungu akubariki sana. Hicho ndio nataka kuzungumza, kuambia watazamaji kwamba kuna vitu vizuri ambavyo sidhani kama umeshazoea kuvisikiliza, ndio utavisikiliza kwa Mussa Chesa sasa, kwamba Mussa Chesa nilikuwa ni mtu wa namna gani na nimefanya vitu gani mpaka kufikia sasa serikali yenyewe ikafikia hatua ya kusema atakayempata Musa awe amekufa au hajafa Musa atapewa zawadi nono sana. Lakini unaweza kuona yes, dau lilitangazwa kwa ajili yangu unayenisikiliza leo, lakini wale ni binadamu waliotangaza, alafu mimi nilikuwa nishakuwa ni mtu mwingine.
Dau lilitangazwa.
Kwa hiyo walikuwa wanatangaza, lakini pia napita kwao na matukio yakiendelea, wanakuja kupata taarifa tu ametoka hapa. Ndio maisha niliyokuwa nayo. Lakini huyu mmoja ambaye ndio ananifanya sasa unisikilize, yeye alinikamata na sikubisha. Na huyu mmoja ni Yesu Kristo, ndio alinifanya leo uweze kunisikiliza mtazamaji. Hakuna mimi mtu ambaye angeweza kunihubiria na kuniambia sasa bana fanya hivi fanya hivi kwa haraka haraka. Kwanza huyo mtu mwenyewe alikuwa anajua kabisa kwamba maisha yangu nimeyaweka hatarini. Nimfuate Musa nitamwambiaje? Nchi ya Tanzania inajua kwamba Musa anajua kwamba nilikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini napozungumza kuna wale ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Kama hivyo nilikuwa nasema kwamba mwanzo nilikuwa nafanya kazi na watu wengi sana, wale wanajiita watumishi wa Mungu, wanajiita mashehe, wanajiita wapo wengi sana. Nimefanya nao kazi za kishirikina, halafu wakijiita ni watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, waimbaji wa nyimbo za Injili, achilia mbali wasanii. Wasanii sikushangaa, yani katika matukio ni hasa nilivyoenda kuzimu, sikushangaa sana kukutana na wasanii baadhi ambao nilikuwa nakutana nao kule, kwa sababu nilijua tu hawa si wapo kwenye upande wa pili. Lakini kilichokuwa nashangaza na kilichokuwa kinishangaza ni kukutana na wale ambao hata mimi wakati nipo huko duniani sijaja huku, sijaenda kuzimu, nakuwa najua huyu mbona ni askofu fulani, huyu mbona ni mchungaji fulani, na najua makanisani waumini anao. Sasa huku wamekuja kufanya nini?
Na ni maarufu.
Hivyo ni na ni maarufu.
Hivyo ni vitu ambavyo vilinishangaza sana sana, na naomba niseme mtazamaji, nina vita kubwa sana, yani nina vita kubwa mno, natafutwa, nafanya nini, lakini acha niseme nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Vita ni kubwa mno, lakini kwa maombi yako unaendelea kuniombea, ndio maana naweza kufikia sasa hatua ya kukwambia mambo makubwa ili kusudi na wewe upone. Kuna watu wengi wameshaingizwa kwenye maagano na hao wanaojiita ni wachungaji au ni maaskofu bila kujua kabisa, lakini wameingizwa kwenye nini?
Maagano.
Kwenye hayo maagano bila wao kujua. Lakini naomba niseme kwa kupitia mimi utakwenda kujua na utatoka. Kuna naomba niseme hiki kitu kwamba sina maana ya kwamba nibomoe makanisa ya watu, kwa sababu wale walijitengenezea kama kitega uchumi fulani. Lakini nachotaka kusema ni kwamba sasa muda wa watu kujua ukweli umefika. Kwa hiyo kwa kujua tu ukweli kuna makanisa yatabaki wazi. Kwa hiyo sio mimi. Kwa hiyo wale wengine walikuwa na wameandaa mazingira wasije wakinilaumu kwamba Musa, mbona umetuharibia watu? Wameona ni kwa sababu sasa wamejua kweli.
Uogopi?
Hapana, siogopi. Ningekuwa ni kuogopa ningekuwa mimi nishakufa, kwa sababu siku naokoka mimi nilipewa siku 4. Siku 4 tu kwamba maisha yangu yatakuwa yamefanyaje? Yaani sasa yule alioniokoa ndio ananifanya niendelee kuwepo.
Okay.
Ya, kwa hiyo niseme tu kuna vitu vizuri ambavyo mtazamaji na msikilizaji, wewe ulioko Tanzania, ulioko nje ya Tanzania, Mungu anakwenda kufanya kitu katika maisha yako kabisa.
Amen. Tuanze mwanzo.
Amen.
Matatizo kuingia kwenye wizi mdogo mdogo mpaka huko huko mbele ulianzaje?
Kwanza nilisoma Kazuramimba shule ya msingi. Baada ya kusoma, unajua kila kitu unaingia kwenye matukio kutokana na hali fulani ya ugumu wa maisha. Kwa hiyo kilichonifanya kwanza nianze kuingia kwenye matukio yale ni hali fulani ya maisha ambayo sikufurahia kuwa nayo. Nilitamani kupata vitu vingi kwa njia ambazo ni za shortcut, na hicho ndicho kinachowaathiri watu wengi sana. Kuna watu wanakufa, kuna watu wanapoteza maisha yao kabisa kwa sababu ya kutamani hali fulani afikie wakati bado hajapaswa kufanyaje kufikia pale.
Kufikia.
Sasa mimi nimesoma Kazuramimba shule ya msingi, pale pale Kazuramimba, darasa la 7 nimemaliza pale. Lakini baada ya kumaliza darasa la 7 matokeo yangu hayakuwa vizuri, na huo ulikuwa ni mwaka 93. Mimi ndo nimemaliza elimu yangu ya msingi mwaka 1993 pale Kazuramimba.
Okay.
Nilikuwepo kuwepo tu nikajiunga na kifupi, yani nilikuwa kama ni kupitia tumo. Yupo babangu mdogo akaniunganisha na shule ya sekondari ya Elbolo iko Arusha, lakini sikusoma pale kwa sababu yani nilikuwa tayari nishaona kuna vitu vingine ambavyo nafanyaje na vihitaji tu. Kwa hiyo niliona kwanza habari ya elimu inafanyaje inataka kunipotezea muda. Kwa hiyo nikapiga chini swala la sekondari, nikarudi zangu Kigoma. Nirudi Kigoma, kwa hiyo nikawa ni mtu wa kukaa. Na kiukweli hali yetu sisi ilikuwa ni hali ambayo ni ya chini. Hatukuwa na hali ambayo kwamba tunaweza kufanya kitu fulani kitu fulani kaonekana, hapana. Na hicho ni kitu ambacho kilipelekea sasa mimi nianze kuingia kwenye vitu ambavyo ni vibovu mno. Kwa hiyo baada ya kukaa kwa muda mrefu, unajua una mwelekeo kwamba utafanya nini, utafanya nini. Nikaona mbona kuna fursa kichwani kwangu tu, mbona kuna fursa zinaweza kunifanya nipate nini? Hela. Sasa napata hela kwa namna gani? Kwamba kuna mashamba, kuna watu wamelima, kuna watu, yani najua mashamba ya watu yapo, nyumba za watu zipo, na vitu ndani ya nyumba za watu vimo bure tu.
Yapo. Bure tu.
Kwa nini nisi? Kwa hiyo ni akili ambayo ikaanza kuniingilia tumo. Nakumbuka nikaanza taratibu. Nilianza mimi, sikuanza kufikia ujambazi, na ndio maana napenda nizungumze na mtazamaji anayonisikiliza kwamba natamani amjue Mussa Chesa. Mussa Chesa nimekuwa na matukio mengi. Kwa hiyo sitamani ajue tukio moja fulani alafu ili tukio moja asilijue.
Yeah.
Natamani ajue yote kwamba Musa alikuwa ni jambazi, alianzaje ujambazi, alikuwa ni mchawi, alikuwaje, aliendaje kuzimu, alikuwa. Ndio maana natamani sasa Nianze mwanzo mwanzo mwanzo. Watu wasio wanajua Musa alikuwa anaua sana. Ni kweli nimepiga watu sana risasi sana sana sana. Nilikithiri. Ukiniuliza niliua watu wangapi siwezi jibu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu naamini alishanisamehe kila kitu, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo natamani nianze chini ili kusudi watu wajue kabisa mpaka pale anapofikia Musa wa leo, kumbe alikuwa ni Musa wa namna gani. Sasa nikaanza kufanya yale matukio ya kuiba mashambani. Nakata mahindi mashambani kama kawaida tu, ambao nilikuwa ni wizi wa udokozi. Huo ni udokozi tu, yani sifikiriagi, napendaga kuzungumzia tu kwa sababu ndio nilikoanzia.
Udokozi mdogo mdogo. Yeah.
Kwa hiyo ile roho ya mimi kuwa jambazi msingi wake ulianzia huko.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kufanya ile matukio ya kuiba mashambani, kuiba mazao mashambani, mahindi, nang'oa mihogo, nafanya vitu vingi ambavyo vilikuwa kwa ajili ya mashambani.
Okay.
Lakini wakati huo niko peke yangu, mimi kama mimi. Nimekaa, kadri nilivyozidi kuwa naendelea kufanya hayo matukio, nikaona kwamba kwa nini, unajua roho ikishaingia roho ya wizi tu, kuna vitu ambavyo unahitaji kuvifanya tu moja kwa moja. Sasa nikaona kuna pale kwetu kuna watu wanafuga mbuzi. Kama nilivyosema nakaa Kazuramimba. Watu wanafuga mbuzi, wanafanya nini? Kwa hiyo nikaona pia hizo ni fursa ambazo naweza kufanyaje kuzitumia. Sasa nikaona swala la kuiba mbuzi siwezi kulifanya mimi mwenyewe.
Okay.
Na kiujumla ni kwamba nilikuwa nakubalika. Yaani kwa muonekano tu kwamba yani kile unaweza kuwa ni vijana, sawa, katika hali ya ujana kwa kuna vijana wanakukubali sana, ukisema kitu wenzako wanakusikiliza.
Wenzio wanakusikiliza.
Sasa kwa mazingira niliyokuwa nayo ni kwamba nilikuwa nasikilizwa, na hasa waliokuwa wananisikiliza ni wale ambao tulikuwa tunakuwa nao karibu, japokuwa hatujatambulishana. Mimi najua hao wanapiga na wao na wao wanajua kama wanapiga, lakini zile nafasi za kuwa pamoja tupige pamoja zilikuwa hazijatokea.
Asijatokea
Kwa hiyo nikaona hao watu naweza kuwa ni watu rahisi wa kuweza kuzungumza nao, tukatengeneza kitu ambacho tukakuwa kitu kimoja.
kitu kimoja.
Basi nikaanza kuwatafuta, nikawaona mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nikawapata. Mimi nilianza na kundi la watu sita.
Kundi la watu sita.
Sita, yani watu sita.
Ilikuwa ni kundi lako.
Likiwa ni kundi langu, yani kwa mara ya kwanza nimewaweka nyumbani, tumepanga jamani, sasa tunataka tuanze. Kwani hela si zimo? Wanakubali, hela tu zipo. Wewe unapigaga hivi, unapigaga hivi, sawa. Kwa hiyo tukawekana wazi kwamba hakuna ambaye anajifunza kwa hiyo nini, kwenye hiyo kazi.
Ni kazi.
Kwa hiyo tukamwambia jamani, sasa popote mbuzi zitakazokuwa zinapatikana, iwe ni kuku iwe ni nini, lazima sisi tupite nazo. Basi tukakubaliana, tulifanya hiyo kazi. Wakati huo sina dawa yoyote. Kwa hiyo ukinikamata ni mswaki, yani ni saa mua tu. Kwa hiyo ukipiga vyovyote yani sikuweza kukamatwa na muda mwingine waga namshukuru Mungu sasa, maana ningekufa mapema.
Okay.
Kwa sababu kuna baadhi tulikuwa nao walikamatwa na wakafa. Sasa tukaendelea na hiyo hali ya kuiba nini hiyo mifugo. Tulikuwa tunaiba mifugo hizo mbuzi, tunatoa Kazuramimba, tunazipeleka Kalenge, Kandaga, Kidahwe, mara zingine tunazipeleka Kaseke, Moyobozi, ni maeneo yale yale ya Kigoma. Basi tuendelea hivyo. Baadaye nikapata wazo. Kazi ninayoifanya ni kazi ambayo sio kila mmoja anaipenda. Ni kazi ambayo ni ya kuhatarisha maisha.
Wizi.
Wizi huo. Kwa nini nisifanye kupata jinsi gani ambavyo naweza nikaweza kujihami na kuweza kudhibiti matukio yote, tukio lolote ambalo linaweza kufanyaje likatokea la kuhatarisha maisha yangu. Wazo likaja kichwani, nikajua sasa hapa katika matukio ambayo naweza kukutana nayo, ya kwanza naweza nikakatwa mapanga, nikachomwa visu, nikafanyeje. Nikaona sasa kuna haja ya kutafuta dawa ya nini, ya kujikinga na mavisu na mapanga. Basi nakumbuka nikaanza kutafuta dawa ya kwanza. Dawa ya kwanza kuingia kwenye mwili wangu ilikuwa ni kidono.
Kidono.
Kidono ni dawa ambayo ndio inazuia nini? Inazuia panga, mtu akikukata panga aliweze kushika, akikuchoma kisu akiweze kuingia, akiingii, yani akiingii kabisa.
Na kingi kweli.
Basi nikatoka na hivyo vitu nilikuwa nafanya peke yangu. Yani ndo muda, ndo maana hata mimi baada ya kukua sana kuwa jambazi mkubwa, nilitegemewa sana katika nchi hii Na nje ya nchi, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sipendi kumshirikisha mtu kwenye vitu vyangu. Kwa tukiwa watano, mimi nilikuwa na muda au sita, nilikuwa na muda wa kufanya vitu vyangu private, yani mwenyewe bila watu kujua. Sawa.
Vizuri.
Akiwepo Musa ni vitu vinaenda sawa sawa. Kwa hiyo nikatafuta ile dawa ya kidono. Nilipopata ile dawa ya kidono, nakumbuka dawa ya kidono nilipatia Kazura mimba kwa mara ya kwanza.
Mlipata kwa nani?
Nilipata kwa mzee mmoja alishafariki yule mzee. Umeona? Alikuwa anaitwa mzee Mjahela. Umeona? Basi dawa ya kidono bwana, ukifika pale, kwa sababu mganga mwenyewe ukishaenda kusema nataka kidono, anakuwa anaelewa zana za kutumia kwenye nini? Kwenye kidono. Kwa hiyo alikusanya mapanga, majembe, yani vitu vyote vyenye ncha kali, wembe, sijui mikuki, visu, rungu, vitu vyote akaviweka hapo.
Kali.
Alivyoviweka hapo, akatengeneza dawa zake zingine akanipa kwenye kuchanganyia na soda, nikanywa kila kitu. Alafu nikaambiwa nikalie vile vitu. Nilivyovikalia vile vitu akanichanja chale pande zote za mwili wa nini, wa binadamu. Kwa hiyo utoke nyuma, utoke mbele, utoke upande huu, utoke upande huu, ni mradi kitu kitoke maeneo fulani kwamba kinikate.
Kila pande
Kulikuwa na ulinzi. Umeona? Na ulinzi ni zile chale ambazo nilizokuwa nafanyaje?
unachanjwa,
Nachanjwa. Basi nikachanjwa kile kidono, nilivyochanjwa kile kidono, kiukweli pamoja na kwamba nilikuwa ninafanya hivyo vitu, mimi nilikuwa sikubali kutestiwa.
kujaribiwa.
Yani kujaribiwa, yani kwamba kishanichanja anitesti, mimi waga namwamini, kwa sababu wazo lilikuwa linakuja, huyu labda amenitengeneza. Kwa sababu kuna tukio moja lilinifanyaga mimi nifanyaje, nisiamini amini. Kuna jamaa alikuwa aliendaga kuchanja kidono. Kwa hivyo enda kuchanja kidono, mganga akasema kila kitu kimefanyaje, kimeisha.
Maisha.
Kwa hiyo akaenda kwenye nini, kwenye testi. Unajua waganga mara nyingi sehemu ya kutesti wanatafuta zile nyama laini ambazo unajua ukikatwa, yani we mwenyewe mteja unafurahi kwamba hapa ambapo ni palaini akikukata kweli hapo ni penyewe. Sasa huyo jamaa akaenda kufanyiwa test baada ya kuwa amemaliza kufanyiwa nani, kuchanjwa hiyo kitu. Kwa hiyo akaenda kufanyiwa test. Mganga akamwambia lala vizuri, akalala kuegamisha ile sehemu yenye nini, yenye mafuta, laini laini.
Yenye line line.
Kwa alipeleka upanga mzee puu mpaka kwenye uti wa mgongo
Pango kakata.
ukakata. Kwa hiyo akazima yule jamaa, akafa.
Akafa.
Kwa hicho kitu ni kitu ambacho nilikuwa na sasa hapa mimi huyu mzee anaweza kuwa, japo kuwa sikwenda kwa yule mzee ambaye alifanyaje, alimfanyia yule. Basi nikawa naelewa hicho, nikasema hapana mzee, mimi nishakubali kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo nikapewa masharti, nisile milenda, nisile nini. Yaani vile
Usile nini walikwambia?
ukichanja kidono utaki ule mlenda, matembele, bamia, yani vitu vyote vinavyoteleza vile.
Kuteleza teleza.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ilikuwa ni mwiko kwangu kula. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nilipewa miko yake ya utakiwi kama wale wengine, yani kufanya uzinifu polini. Umeona? Kwamba ni kwenye kichaka alafu wewe uingie umo na mwanamke, hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Kwa hiyo nikaambiwa kwamba yani ikitokea sasa imetokea hivyo na niko polini, basi nijenge kitu ambacho kitakuwa ni ishara kama kanini kanyumba. Kwa hiyo naweza nikasimika hata miti minne tu pale, 1, 2, 3, 4, alafu nikawa mimi wapi?
Katikati.
Waganga wana akili sana na hutakiwi ukwepe hayo masharti.
Na ni kweli.
Na ni kweli, ni kweli kabisa. Unajua kila kitu shetani yupo, unajua shetani yupo. Yaani na ndio maana napozungumza kwamba nazungumza na watazamaji wanaonisikiliza, nayezungumza ni mtu ambaye nimepitia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo nitakapoanza kuzungumzia, napozungumzia ushirikina, nazungumzia ushirikina ambao naujua zaidi ya yule ambao anayozungumza, kwa sababu kwa Tanzania hii labda niseme tulikuwa ni watu wanane, yani level niliofikia tulikuwa ni watu wanane walikuwa na uwezo kama wangu mimi, baada ya kuwa tayari nimefanyaje? Kwa hiyo ni pengo kubwa sana kwa shetani kunipoteza mimi.
Okay.
Sasa huku wataelewa Watanzania kwamba huko mbele, kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa ambavyo viko huko mbele.
Mbele
Kwa hiyo ukishamaliza hiyo kitu, ina maana umejiweka mazingira ambayo yako sawa sawa, uko vizuri.
uko vizuri.
Kwa hiyo yale masharti kwamba huwezi kufanya, lakini pamoja na kuwa na umakini wote umepewa, usifanye hivi, ufanye hivi, mimi nilikuwa simwamini mganga kwamba ninaweza nikampa tumbo au kifua afanyeje, Atesti. Kwa hiyo ilikuwa akishamaliza bana, nenda pale, nikamwambia mzee, mimi ninaridhika kabisa, nakushukuru, mimi nakuamini mzee, wewe ni komesha. Kwa hiyo mimi nakulipa hela zako, kila kitu nimemaliza, nafanyaje?
Naondoka.
Naondoka. Kwa hiyo nakuwa najua nina kidono. Nakuwa najua nina kidono, lakini sijatestiwa kuamini kwamba ninaweza nikafanya kwamba nitestiwe, niamini kwamba hichi kidono sasa kimefanya kazi, japokuwa tayari kiko mwilini tayari. Kwa hiyo niliendelea hivyo. Niliendelea hivyo kuiba hizo mbuzi, kufanya nini. Sasa pale kwetu kuna treni. Inapita treni, treni ya abiria na treni za nini? Za mizigo zinapita. Sasa baada ya kuwa unajua ukishakuwa ni kama vile mfanyabiashara. Yaani unakuwa unakaa ukifanya biashara fulani, unawaza hii biashara ngoja ni tena nianzishe biashara fulani. Ndio hivyo yani, ndivyo mimi nilivyoanza kupanga.
Kuwa.
Kwa hiyo sasa ile treni kuwa inapita pale, nilikuwa najua lakini nikiangalia mabehewa yako wazi, yani watu wako wamejiachia tu mabegi na yaona ndani. Kwa hiyo nikamwambia jamaa, zile ni fursa zile. Unaweza ile ni hela, hela inatembea iko wazi wazi tu namna hiyo.
Cool.
Jamaa akasema kweli, sasa tutakuwa tunafanya. Nikamwambia tutapeana mbinu tu jinsi ya kufanyaje, ya kufanya.
Yeah.
Sasa mimi nikakaa nao chini.
Yeah.
Nilipokaa nao chini nikamwambia jamani, kwa sababu mimi nilichukua kuanzia Nguruka.
Nguruka.
Kuanzia Nguruka.
Nguruka ni eneo.
Nguruka ni iko mkoa wa Kigoma ile ile.
Ni eneo yani, sehemu ile station.
Ni stesheni, ni stesheni, kijiji kinaitwa Nguruka. Sasa hivi ni tarafa naona. Umeona? Kwa hiyo ile ni kata Nguruka. Umeona? Sasa mimi kwa sababu ukitoka Nguruka ukianza kama stesheni ya pili inaenda ni Tabora sasa.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nimechukua kwa ajili ya kuanzia Tabora, nani Nguruka pale kushuka wapi huku mpaka Kigoma mjini. Basi nikamwambia jamaa bana, sasa la msingi tunatakiwa tutengeneze mazingira. Mimi nitakuwa nawagharamia kila kitu.
Kitu.
Kwa hiyo wale watu wangu.
Watu wako hao.
Kwa hiyo wanaingia ndani kama wasafiri kwenye treni, kama abiria na wao.
Kwenye train. Ah, kama abiria.
Umeona? Wanaingia ndani kama abiria, lakini kazi walioenda kufanya ni kazi, na yani ilikuwa ni marufuku kwamba wewe utoke Nguruka mpaka mjini, mpaka ifikie stage sasa treni inarudi, wewe ukose kitu cha kulipotisha wapi? Nyumbani.
Ofisini.
Yani ilikuwa lazima ukipate cha moto. Umeona bwana? Kwa hiyo yani ilikuwa ni lazima.
Lazima urudi na kitu.
Yani mtu akifeli, yani yuko lazi anapitiliza na treni, anakwambia bwana mimi siko vizuri bosi. Kwa hiyo ngoja au nimepata kidogo, watu wamechaniwa sana, yani umevaa kama jeans, umevaa namna, yani kulikuwa na mtu anakusearch bila kujua, yani kama yuko anakusearch. Sasa amekaa mlangoni namna hii, wale abiria wanaingia. Sasa wale abiria wanapoingia, wewe unajua kabisa kwamba walioko mlangoni si kama kawaida unampisha abiria anafanyaje?
Mnapishana, napita.
Mnapishana ili apite. Sasa wale vijana walikuwa ni watu wanaonekana kama ni wasamaria wema sana, kuwasaidia wale watu wanaofanyaje, wanaingia ndani.
Yeah. Kuingia ndani.
Kwa hiyo unapoingia kuna jinsi ya kupapasa, kuijua hela iko sehemu gani au simu iko sehemu gani.
Gani?
Kwa hiyo unapandishwa namna hii, yani tendo la kufikishwa sehemu fulani ameshajua hela si. Kwa hiyo wewe ni dili, yani popote pale utakapofanyaje, utakapokuwa anakusoma.
Okay.
Na zana tu kwenye treni mara nyingi sana tulikuwa ni wembe tu. Yani wembe ndio ilikuwa zana ya kufanyia kazi. Kwa hiyo yani ukichana wembe, kwa hiyo mtu kama ni kuna simu hapo unaichana awamu sehemu ambapo unajua kabisa inafanyaje inatoka. Kwa hiyo ule mtikisiko wa treni, watu nini, mtu anakuwa amekinga tu huku chini.
Kutokutulia pale unacheza. Yeah.
Kwa hiyo inaporomoka yenyewe kama ipo kwenye nani pale, na wewe hata hujisikii mwenyewe pap, mtu anachukua anahama bewa ya pili anaenda. Kwa hiyo ndio maisha ambayo tulikuwa nayo pale. Tukaendelea kufanya hizo mabegi, tunachukua mabegi kwenye treni pale kithili Kazula mimba. Yaani kuanzia Nguruka mpaka Kigoma, Ruiche yake Kandaga mpaka Kigoma mjini, palikithiri kwa hayo matukio ya nini ya kwenye treni, ya wizi wa kwenye treni.
Yeah. Wizi.
Na aliyokuwa anayaendesha nilikuwa ni mimi nikiwa na nini na vijana wangu. Basi tumeendelea na matukio hayo na matukio hayo, nikaona sasa mimi nilikuwa na hobi sana, pamoja na kufanya yote hayo nilikuwa na hobi sana na vitu viwili. Yaani nilikuwa natamani udereva, wa kuendesha tu gari, lakini pia nilikuwa natamani sana kuimba.
Udereva.
Kuimba.
Kuimba muziki. Kwa hiyo nilikuwa nafanya fanya kuimba imba tu kidogo kidogo bongo flava hizi. Umeona? Naimba imba tu kidogo kidogo. Lakini sasa baada ya kuwa nimepata vihela hela sasa kwenye wizi humo, nikaona natakiwa nikajifunze chuo cha nini? Cha udereva, nikajifunze udereva. Umeona?
Hiyo kidono ndo dawa ya kutoonekana.
Hapana, hiyo sio dawa ya kutoonekana. Kidono ni dawa ya kuzuia tu silaha, na silaha yenyewe sio bunduki. Yaani kidono kina level yake.
Ah, okay.
Silaha yenyewe sio bunduki. Kuna level za bunduki huko nilikopata madawa ya mabunduki, jinsi polisi walivyokuwa wananipiga bunduki hazishiki, nitawaambia tu kwamba na yenyewe staili yake iko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kidono sio ni dawa ya kuzuia nini? Ya kutoonekana, sio dawa ya kutoonekana. Lakini dawa ya kutoonekana niliipata baadaye.
Baadaye.
Baadaye baada ya kuwa sasa nimeingia kwenye masuala ya ng'ombe, lakini pia nikaingia kwenye masuala ya mifugo. Yaani dawa ya kutoonekana niliipata sana kwanza kuitafuta kwenye mambo ya mifugo.
Mifugo.
Wakati nimeibaiba masuala ya mifugo sana, tena ngoja nizungumze tu hiki ili kusudi nisirudi nyuma. Baada ya kuwa nimepata ile dawa ya kidono, tayari nimeendelea kufanya matukio ya kwenye treni, kila kitu. Sasa siku moja walitukurupusha. Tumebeba mambuzi sasa. Tunapeleka, tulikuwa tunapeleka Muyobozi.
Mchana usiku.
Usiku, ilikuwa ni usiku tu tunapeleka. Yaani hiyo siku ilikuwa ni usiku. Sasa
Au mbuzi mlivamia kwenye zizi au ilikuwaje?
mbuzi tunavamia kwenye zizi. Unajua mbuzi kuna mafuta ya mawese unayajua.
Eh.
Unajua nasema hivi vitu sio kwamba na kuna wezi waga wanasikilizaga shuhuda, wanakaa wananisikiliza ili wajifunze vile nilivyokuwa. Sikiliza, mimi sikwambia haya ili kusudi ujifunze. Nakwambia haya ili upone. Kwa sababu kuna athari, yani huko kuna athari ya vitu vyote hivi unavyoviona. Mimi nilipata hasara kubwa sana. Japokuwa kwa hali ya kawaida unaona kama unapata nini? Faida, lakini sizungumzi haya ili kusudi kumfundisha mtu. Na zungumza haya ili kusudi watu wajue kabisa kwamba kumbe kuna watu walikuwa ni hatari ambao Mungu amefanyaje? Amewaokoa. Sasa mbuzi pale Kigoma kuna mawese, mafuta ya mawese. Sasa mafuta ya mawese tulikuwa tuna style moja, yani tuna masponji yale, kama magodoro magodoro ya masponji tunaloweka kwenye kibakuli kimejaa nini? Mawese. Kwa sasa tukishaangalia zizi kwamba ni kwenye zizi fulani ambalo ndo la mbuzi au kondoo. Sana tulikuwa tuna vitu vyenye fujo sana ni mbuzi. Kondoo unaweza kumswaga tu hata asipige nini kelele, lakini mbuzi ndio ilikuwa ni hatari sana.
Kelele.
Kwa hiyo tulikuwa na style ambayo ukichovya lile
Sponge.
li sponji kwenye dumu kwenye chombo chenye mawese, ni kuwahi tu kuwapaka mbuzi mdomoni. Yaani mbuzi ile harufu ya mawese, yani ni marufuku, hapanui mdomo. Yaani kupiga kelele hawezi kabisa.
Eh. Ah.
Kwa hiyo unawahi tu papo, ukiona anataka kupiga kelele ukiziba unamwachia tu moja kwa moja.
Unamtia
Kwa hiyo mdomo mzima unakuwa umejaa nini?
mawese.
Mawese. Kwa hiyo yani anatulia, yani ni kile anaona kama akipanua mdomo labda ni sumu.
Okay.
Sasa hiyo ndio zoezi tulikuwa tunalifanya sana. Sasa tumefanya hivi vitu, baada ya hapo tukawaswaga wale mbuzi. Kumbe tumewaswaga, watu wakawa wameshasikia kwamba kuna watu wako wanaiba nini? Mbuzi. Sasa wale watu wakatukurupusha, tumeshaanza kufanyaje?
Wasoga mbuzi.
Kuwaswaga wale mbuzi. Kwa hivyo tukurupusha, tukasambana.
Mbuzi mkacha.
Mbuzi tukawaacha. Niliumia sana kwa sababu yani ni hesabu nilikuwa nishaipigia hesabu kabisa, na ndio nilikuwa natafuta sasa hiyo, nilishakuwa na mawazo kwamba niende zangu wapi? Chuo cha udereva. Kwa hiyo natafuta hela ili nikaweze kulipa nini? Ada kwa ajili ya shule. Kwa hiyo niliumia, nikasema huu ujinga gani nimeufanya? Ndipo wazo likaja sasa, kuna dawa nasikiaga kuna dawa za nini? Za kupotea. Nikarudi kwa yule mzee kumwambia, bwana mzee, mimi kuna issue moja nataka kufanya na nataka nisiwe nafanyaje? Napotea. Nisiwe naonekana. Unataka usiwe unaonekana eh. Akamwambia bwana, kuna waganga wanakuwa ni wawazi. Bana, hii dawa bana mimi sina. Ila nenda sehemu fulani. Uende sehemu fulani eh. Nakumbuka nikatoka pale nikaenda sehemu moja alikonielekeza panaitwa Mahembe. Venda Mahembe nikamkuta yule mzee ambaye tayari nilikuwa nimeelekezwa kwake.
Nikamwelezea hali halisi, bwana mzee, mimi nimekuja, nimeelekezwa na mzee fulani ambaye yuko Kazuramimba, kuna moja mbili tatu, shida yangu nafanya kazi fulani kazi fulani na sihitaji kuonekana,
Ulimwambia unafanya wizi.
nafanya wizi. Hapo level ya ujambazi nilikuwa sijafika.
Bado.
Yaani we kufikia kwenye ujambazi baada ya kuona sasa kumbe kila kitu ninachofanya mbona kinaenda vizuri, kumbe naweza nikafanya kitu fulani.
Okay.
Umeona bwana? Basi baada ya hapo nikaenda kwa yule mzee, nikamwelezea mzee, akaniambia hapa umepata kila kitu.
Umefika.
Umefika.
Kila kitu kipo.
Kila kitu hapa kipo. Sasa yule mzee alikuwa na ndugu yao Kazuramimba. Sasa akaniambia bwana, siku fulani nitakuja Kazuramimba. Kwa nikija Kazuramimba zoezi tutalifanyia eneo la nyumbani kwenu, eneo la kijijini kwenu. Kwa maana kwa nini inakuwa ni kijijini kwenu? Unaweza ukafanya tukio sehemu fulani, nikalifanya tukio labda Mwanza. Nikifanya tukio Mwanza, nikakimbia nikaja nikawahi kuingia wapi?
Yeah. Nyumbani.
Kazuramimba. Kwa hiyo nikishafika Kazuramimba hakuna ambaye angeweza kunitoa Kazura, na hapo ndipo mapolisi walikuwa na feli. Kwamba yani akishatoka kwamba ametoka Kazuramimba, amini ametoka mikoani, sijui ametoka wapi, kuja Kazuramimba kumfuata Mussa. Wakishaingia Kazuramimba, biashara ya kumfuata Mussa, watampata Mussa nikitaka wanione. Lakini uwezo wa kunipeleka sehemu fulani wanipeleke ilikuwa ni hamna. Na wakinipeleka ni lazima nirudi kwa muda ambao nimefanyaje? Nimetaka.